Unaambiwa hivi adabu, don't judge a book by its cover.
Cover. Kwa nini tena iwe hivyo?
Subiri ufunue zile peji ndani usome.
Eh. Ehe.
Unaelewa vizuri?
Eh.
Na siku zote usimwangalie mtu tu hivi kwa mwonekano ukamjaji vibaya. Ah, yule anavyoonekana tu atakuwa yuko hivi na tabia zake design hii.
Hiyo atakuwa mwizi yule, jinsi alivyo yule, tapeli.
Atakuwa mwizi yule. Kumbe mwonekano wake tu amekaa tu kachangamka sana, wala fikiri tapeli.
Eh.
Kuna ile kidada kile kinaongea sana kile mapepe kile. Kumbe kuongea yeye ni karuba yake.
Ndo jinsi alivyo mwenyewe.
Ndio jinsi alivyo. Sasa hii inakuja kwa sababu gani?
Ehe. Eh.
Watu wanamjaji sana mama mtumishi Irene Uwoya.
Nani?
Irene Uwoya. Stori zimekuwa nyingi.
Una pepo, una pepo wewe.
Eh?
Una mapepo wewe.
Ah, mi sina.
Bana bana bana.
Mi sina.
Ukiongelea watu kama hao mapepo kisha hayapo.
Ah, mi sina.
Mapepo yashindwe popote yalipo, kama yapo hapo yashindwe.
Tunafukuza mapepo.
Mapepo.
Fukuza kunguru. Shwa, shwa, shwa.
Mapepo tunayatoa hapa kwanza. Ehe.
Mi nakwambia kwa sababu gani? Irene Uwoya tunajua mwanzo alikuwa katika itikadi zipi, si unaelewa vizuri. Yule ni msanii wa filamu, si ndio?
Kwa ya ya chura hapa hapa.
Celebrity.
Ah, si ndo mimi nakumbuka ile si.
Alfred hapana. Alfred.
Hapa hapana. Chura hapa wapi? Hapa Kanumba nayo hapa hapa jamani.
Ah, unazungumzia ile movie yeye yuko na marehemu Steven Kanumba, movie ya Oprah.
Oprah. Ile Oprah. Ile movie ilikuwa balaa.
Eh? Kuna ile nyingine ile Offside ile. Ile walikuwa wote kabisa vile.
Ndio.
So unajua zamani sanaa ilikuwa inanoga vile tukiona watu kama hao wamekaa kwenye sehemu moja, yani kwenye filamu moja. Ray Kigosi na marehemu Steven Kanumba. Alafu akiwemo na Oprah ambaye ndio Irene Uwoya.
Kwa dozi sana ile Oprah nyie. Ile movie nzuri, watu walijua kuigiza mo.
Zamani Irene Uwoya kabla ya kuwa mama mtumishi alikuwa anaigiza kweli. Unajua baada kuna kipindi sasa alianza kuingia kwenye ule utumishi, sawa, kama tukaona kama ametulia fulani hivi, akarudi tena, lakini kurudi kwake aligiza amepoa, hata aina yake ya mavazi ikawa imebadilika.
Sana sana. Kawa amechange yani.
Ikawa imechange. Akabadilika. Watu wakasema yes, huyu kweli mama mtumishi.
Kabadilika rasmi, ka change.
Kabadilika. Japo huwa si sawa kuidadavua ama tuseme kuisema sawa, ama kuipondea imani ya mtu. Imani ya mtu ni imani yake mwenyewe.
Yeah.
Sawa, sisi hapa tuko kumzungumzia Irene Uwoya. Toka amekuwa kwenye hii karma ambayo amebarikiwa, ametunikiwa na Mwenyezi Mungu kwa hivi sasa ya kuwa mama mtumishi, kiasi kwamba alioteshwa nini tena?
Alioteshwa eh? Si kuna kitu alioteshwa.
Kumbe naye anaota. Kumbe ni nabii.
Oh. Kumbe wewe.
Ah, mimi sikujua. Mimi nijua tu tunasoma tu Biblia.
Yule alioteshwa, kuna kitu alioteshwa baada ya kuoteshwa.
Kwamba
Yaani kuna kitu alioteshwa kuhusu haya maswala. So nasema hivi tunaoteshwa kwamba yeye aliletewa katika mfumo wa ndoto, akagundua kwamba yeye awe mtumishi asaidie wale ambao walikuwa wamepotea.
awe mtumishi. Alafu kuna kipindi aliwahi kusilimu yule kwa sababu ya ndoa.
Sikajua na dogo.
Pekee na Janjalo. Alisilimu yule akawa Muislamu. Akatoa binani sijui.
Sasa baada ya kusilimu alafu karudi vipi?
Karudi tena huku. Hatukuona tena kama kaendelea na Uislamu.
Na akawa mtumishi.
Yes.
Ila wasanii wanajua kucheza na wasanii wanajua kucheza na dini nyie.
Kwa hiyo bwana akaoteshwa kwamba asaidie watu.
Ehe.
Ndio, ndivyo ulivyoniambia.
Ndio kaoteshwa.
Sasa tangu Irene Uwoya ameingia kwenye karma ya utumishi, sawa, watu wamekuwa wakijudge na kuzungumza kwamba mbona hatuoni ule utumishi wake kutokana tu na lifestyle ambayo anaendelea kuishi, aina yake pia ya uvaaji na aina ya marafiki ama watu wa karibu alionao.
Yeah. Yeah. Kwa hiyo
Unajua nazungumzia kina nani ambao mara ya mwisho tulienda tukala bata mpaka kuku wakanuna.
ao si ndo wale walikuwa na twerk.
Big Six bwana.
Ehe, wamefanya nini Big Six hapo? Maana hawa wanaga dogo.
Yani vile vitu ambavyo watu wanamzungumza Irene Uwoya kwamba maisha anayoyaishi haishi maisha ya ile uokovu. Sio unaelewa vizuri. Kuna kipindi pia aliwahi kuzungumza hicho kitu, haishi maisha ya wokovu.
Yaani Yaani watu kuna maisha bidi yaishi,
hayaishi, wanayataka. Kuna kipindi pia walizungumza kitu, Irene akazungumza, mara akasema eti oh, kwa nini mama mtumishi wa Mungu tu anaonekana klabu, sio kitu gani? Yeye akazungumza. Sasa kumbe bado maneno yameendelea kuwepo, watu hawajaacha, bado wanaendelea kuzungumza. Kwamba kwa nini kama anasema amekuwa mtumishi, anasali, anakemea, anafanya nini, hatuelewi hata aina yake ya maisha anayoishi, uvaaji. Eti bwana wakaja wakazungumzia hizi miwani anazovaa siku hizi Irene Uwoya.
Ila hizi miwani
Wakasema miwani gani zile? Mbona haziendani na utumishi?
Hizi miwani kama watu wamekukumbatia, si ndio maana anazovaa?
Ehe.
Kuna miwani nyingine unaona kavaa kama mtu analia machozi,
Kama mtu analia machozi, imekaa saa si saa, mara nyingine maandikwa no, yani vitu kama hivyo.
mavazi anayovaa, mambo anayoyafanya.
Mavazi, yes. Yeah.
Lakini sinasemekana usifuatishe alivyofuatisha nini maneno ya Mungu anayokupatia.
Wewe unawajua walimwengu wewe. Unaambiwa bora ule wali maharage lakini sio walimwengu.
Jamani,
Hicho chakula kibaya sana.
viongozi wa dini ni watu sawa, wana maisha yao.
Yeah.
Mtu ana mke, ana mtoto, usikute anavyovifanya tofauti na vile ambavyo anakuambia wewe wakati anakuambia maneno ya dini yale.
Ndio.
Ni ya ajabu sana, hata ukiyashangaa mwenyewe utastaajabu. Wewe ukiyashangaa utastaajabu, au ukiona utastaajabu.
Nikiona nitastaajabu.
Ukistaajabu ya Musa ndo haya sasa ambayo yanatokea kwa dada yetu Irene Uwoya.
Utayaona ya Firauni.
Kwa sababu yeye ni msanii before, na sasa hivi ameamua kuwa mcha Mungu.
Yes. Yeah.
Lakini je, ile sanaa imetoka kwenye maisha yake?
Ndio.
Bado ipo, ndo maana anavaa hivyo vitu.
Bado ipo.
Sasa yeye alikuwa bado hayuko tayari kuwa mtumishi. Yaani utumishi upo, umepewa, umekabidhiwa. Je, unakuwaje sasa mtumishi na tayari sanaa ushaivaa kwenye maisha yako? Chagua moja. Sasa yeye kashindwa kuchagua kimoja, na ndio maana hatumuelewi yuko pande zipi.
Kwa hivyo kubwa wanachotaka watu ni kwamba Irene achague utumishi tu, aachane na mambo ya sanaa, kwa sababu sanaa bado itamsukuma kufanya vile vitu ambavyo vinamtoa kwenye uwepo wa kiutumishi, ikiwemo muonekano wa mavazi na lifestyle.
Yeah, iko hivyo yani. Yani iko hivyo.
Kwa hiyo unaungana nao mkono wale ambao wanasema kwamba vitu anavyovifanya haviendani na utumishi wake.
Mimi naunga mkono 100%.
Kwani mimi niulize, kwani utumishi ni nini? Si ni kufuata yale maagizo ya Mwenyezi Mungu aliyoyaruhusu na aliyoyakataza. Utumishi si ni kusali? Utumishi si ni kuwa karibu na Mwenyezi Mungu?
Utumishi si umetumwa? Si ndio utumishi jamani au? Utumishi unatumikia.
Kwani anatukana?
Yeye anatumikia, anamtumikia Mungu kuwasilisha maneno yake kwa wale ambao wamepotea au hawako kwenye ile njia ambayo Mungu anahitaji wale wawepo. Kwa hiyo yeye ametumika kama messenger kuwarudisha wale kwenye mstari ulionyoka. Sasa kama wewe mwenyewe bado umepinda pinda, waliopinda pinda wananyokaje? Wale wako hivi, wewe mwenyewe uko hivi, unataka wawe hivi, wanakuwaje hivi? Kwa hiyo ukiwafuata nao wanazidi kuwa hivi, nyungu nyungu.
Sawa, nakubali. Sasa wale mashoga zake wameingiaje kwenye ile utumishi, maskini wa Mungu? Eti kwamba hatakiwi hata kuwa na karibu na watu ambao bado wanaendelea na matendo yale ya kidunia. Mashoga wamekosea nini?
Sami.
Aunt Ezekiel wa watu, Kajala, sijui Jackie Wolper, sijui kina Elizabeth Michael, kina Wema, wamekosea nini kwenye utumishi wa Irene Uwoya? Mpaka watu waanze kuwajadili kusema kwamba eti oh, mashoga alionao wenyewe watamrudisha kule alikotoka.
Sasa Sami, iko hivi, mimi nikiwa nafanya masuala mazima ya kukata vyombo, we mwanangu sana, muda wote tuna roll wote. Kuna mtu atakayejiuliza mara mbili kama utumii?
Huenda situmii, lakini watu watajaji tofauti, naelewa.
Ndo iko hivyo. Yaani ndo iko hivyo.
Ila wanasemaga kutembea na mwizi huwezi kuwa mwizi.
Yaani yeye hata kama kuna
Ukitembea na mwizi wewe sio mwizi.
We nani kasema? Hata kama sio mwizi ila utahithiwa wewe, eti utahithiwa. Hivi kuna msemo wa Kiswahili unasema siku za mwizi ni 40.
Ni 40.
Katika siku 39 kabla ya 40 kufika, kuna mtu lazima yupo karibu na mwizi, watu watajua, watahisi huyu ni mwizi.
Au wanashirikiana.
Wao wanashirikiana, ndio iko hivyo.
Hiyo nakubali, maana inapotokea hata mtuhumiwa akapatikana, huenda mke wake ama familia nako pia itachukuliwa kwa ajili ya maelezo.
Ndio iko hivyo.
Kwa sababu sio karibu na mtuhumiwa.
Sasa wewe kama ni mtumishi alafu una role na watu ambao sisi tunawaona kama ni watu ambao wanafanya maisha fulani ambayo ya show off, kuenjoy bata, Vinywaji, mmekwenda kwenye luxury places huko Zenji, mna enjoy na sisi tunakuchukulia ni nani?
Ila kwa mama mtumishi ndio akawa na twinkle naye.
Aya, anatwek kabisa, ameshika ngozi anatwek.
Ile hiyo nayo sasa, hiyo nayo sasa.
We mtumishi unaenda kutwerk.
Mama mtumishi naye akawa ana nini na twinkle? If you move to your ex, go to the next.
Anatwerk. Anatwerk.
Alionekana yule. Ndio maana basi na umetaka watu wakuseme.
Yaani hapo umetafuta mwenyewe.
Angekaa tu kuangalia au hata basi hata yeye ndo angewarekodi.
Wewe kwani asingekuwepo, kwani asingeonekana kwenye video ingekuwaje?
Kwa sababu tunajua sawa, vacation ni vacation kawaida tu, mtu hazuiliwi kwenda vacation, kutembea, kufanya kila kitu.
Yeah.
Sasa kuna angalia uko position gani na vitu tunavyovifanya. Ilikuwa ni sawa yeye kwenda kule kula bata na marafiki, kwa sababu marafiki hawezi kuacha, hatuwezi jua ametoka nao wapi, yapi wanapitia sijui.
Sure. Huwezi kuacha mshikaji.
Lakini kuna zile vitu ambavyo wewe unaona sasa kwamba vitaharibu ile career yako mpya ulionayo, asingetakiwa kuvifanya. Mfano kama hiyo style ya ku twinkle sijui kucheza pale, mtumishi wa Mungu tuitegemea tu kwenda unacheza mapambio bwana. Ameniokoa.
Ameniokoa Emmanuel, ameniokoa.
Hivi tu kama hivyo. Au ile kwa Mungu kuna raha jamani.
Ameni.
Sasa tunakuwa na mtumishi una twinkle.
Hata utakuelewa tukuelewi.
Napatia tu kutwinkle kutwinkle.
Twinkle twinkle little star, how I wonder.
Yes,
Wewe sasa unahitaji kistaarabu yani watu. Ile ni twerking.
Trekking, kutrekking, Trekking sio twinkle.
King. Yeah, twerking.
Twerking.
Twerk, twerk.
Twerk, twerk, viuno.
Yeah, twerk. Ile twerking sasa wewe
Sasa mimi naona alikuwa anakata viuno.
ushaona bonge la dada anapocheza?
Yeah.
Bonge la dada.
Tata.
Dada. Yeah, yeah, achana ile hivi.
Ile ya?
Huku sasa
Ile ya hivi.
kwenye ili nani lile dude.
Dude gani?
Inafanya hivi. Ile ndo twerking. Yaani hivi. Ile ndo twerking sasa ile.
Sasa na miwani zimewakosea nini?
Miwani gani ile jamani wewe kweli?
Ila zile miwani hapana sasa na wewe mtumishi.
Wewe mtumishi unavaa miwani kama upo kwenye fashion workshop ya Paris huko hatukuelewi. Wewe mtumishi unavaaje hivyo? Hakuna mtumishi ambaye ataaminika kama matendo yake, muonekano wake ataweka kishikaji shikaji, kibaharia, ki 45, 32, 26. Yaani wewe mtumishi unavaa manguo ya 45, 26, 32, huwezi kufuatwa na watu. Niamini mimi. Hakuna atakayekufuata wewe. Wala kwa nawe si msela tu mshikaji. Yaani mpaka labda uwe kuna kitu ulikifanya ukaamua wewe mwenyewe ubadilike na watu wakasema yes umebadilika, watakufuata. Lakini ulikuwa kule umebadilika, umefuata wao, lakini tabia zao, mienendo yako yote bado ipo kule kule ulipotoka. Hapo utafeli. Hapo utafeli sana, sio kidogo. Iko hivyo.
Kwa bwana ndio hayo kuhusiana na bibie Irene Uwoya aka Mama Mtumishi.
Mama Mtumishi, Mama Krish.
Tatu zile.
Tattoo haina shida. Mimi naamini tattoo hazinaga shida kwa sababu tattoo umechora kipindi ambako wewe mwenyewe ulikuwa bado
Na ubaya ndio sasa ndio ubaya wa kuwa na tattoo ni kwamba ukiamua ni tattoo ni kama vile umeingia nayo maagano. Kwenda ukaitoe ni shughuli.
shughuli.
Unajua tattoo ni kama umeingia nayo maagano.
Hivi imagine umechora tattoo afu ndo ushakuwa bibi wa miaka 60.
Inaendelea kuwepo.
Na ile changamoto.
Inaendelea kuwepo.
Unaona bibi alikuwa bibi wa ovyo huyu.
Wajukuu wanaulizana.
Sasa bwana bibi hivyo una miaka 60 una tattoo afu umejenga nyumba huna umepanga miaka 60. Yaani kipindi zako unatafuta viwanja na jengo unapanda juu ya meza. Unacheza uno dembe dembe dembe. Uno dembe dembe. Uno dembe dembe.
Wengine wana big yeah. Kuna wengine wana flat screen.
Kipindi hiko ulikuwa slay wewe, slay kuna tusumbua sasa hivi vipi sasa?
Mimi nasubiri kumuona Gigi akiwa amezeeka. Gigi akiwa na mtoto wa Maira.
Bibi hataki masiara yule. Inaonekana bibi fulani ambaye atakuwa iko so straight yani.
Sema atakuwa bibi mfani hivi mkorofi na ile sauti yake. Yaani Gigi, sema anachopenda Gigi tu tumehama kidogo. Katika watu ambao sawa maslahi, watu ambao hana aibu mtandaoni, hana aibu kuzungumza, kutoa cha moyoni, lakini mtu ambaye ni mama ambaye yuko straight kwenye malezi ya mwanae.
Sure.
Yaani Gigi kwenye malezi ya mtoto wake Maira hana mbambamba, yuko straight, ndivyo inavyotakiwa.
Hana mbambamba.
Yaani mambo yako maliza nje, ukiingia ndani wewe ni mama. Sasa mastaa wengi wanajisahau hicho kitu. Yaani akiingia ndani bado yeye ni star. Hapana, ukiingia ndani wewe ni mama. Kuna vitu ambavyo unatakiwa kidogo uvicontrol kufanya mbele ya mtoto. Sasa kama itakuwa ni sahihi, unakunywa pombe, mapombe mbele ya mtoto, Unavuta misigara, mibangi mbele ya mtoto.
Sure.
Sio ndio vizuri?
Haipendezi.
Kuna yale maongezi unaongea mabaya, lugha chafu zile ambazo unaongea mtandaoni mbele ya mtoto, lakini Gigy yuko straight iko mtoto wake. Yaani tuseme ni mama ambaye ni mlezi mzuri, ana stara.
Gigy Money apewe maua yake kwenye malezi ya mtoto wake. Iko hivyo.
Yeah. Iko hivyo. Kizuri kisifieni, kibaya kinyimeni.
Haya bwana, una nafasi ya kuandika maoni juu ya kile ambacho tumekileta mezani siku ya leo. Hii hapa ni Gossip Table bwana. Andika maoni yako hapo YouTube, utakuwa umetisha sana. Fika pale Instagram andika 69Mediatz, utakuwa umetisha zaidi zaidi zaidi. Na ukiwa umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele, unakuwa ni mwanafamilia kabisa.
Yes.
Kwa hiyo Sami, tunawaambiaje sasa leo?
Tuna trick. Tunafanya nini? Tuna twinkle.
Tuna track. Track wewe sasa. Mimi sitaki ku track.
Track sasa wana track vipi? Wana track vipi?
Ndio ile unafanya hivi yani Yani
hivi. Bonge la dada.
Hata bonge la dada unaweza kuona track. Au nikupishe track.
Dada.
Nikupishe track.
Dada.
Bonge la.